Mara nyingi tumekuwa tukijiuliza kuhusiana na malezi ya watoto. Utasikia watu wanasema watoto wa siku hizi sio kama watoto wa zamani, watoto wa siku hizi mambo ni mengi. Na mara nyingi tumefikiria kwamba sisi ni watoto wa zamani na kuna wale wa siku hizi. Na leo nitazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kutengeneza ndoa nzuri ili iweze kuwatoa watoto wazuri, kwa sababu malezi ya watoto hayawezi kuwa bora kama baba na mama wana changamoto na ndoa yao sio yenye furaha. Naitwa Nyakorema Rioba and this is Unpopular Discussion. Karibu. Kuna mambo ya msingi sana ya kufanya na nikubaliane na kila mtu. Watu wengi huwaga tunazungumza masuala haya na tunakubaliana kabisa kwamba ndoa zinatofautiana. Kapo ni tofauti. Kila mtu ni tofauti. Kuna watu ambao wamezaliwa kwenye familia ambazo hawakuwahi kuona baba na mama, kwa mfano wanakumbatiana, baba anamsaidia mama kupika, labda unajua yale malavidavi hawakuona. Mwingine hajawahi kuona mwanamke akiwa anaheshimiwa au baba akiwa anaheshimiwa. Alichoona ni ugomvi, ni changamoto, ndio aliyopitia, ndio aliyoyaona. Sasa huyu kijana au huyu binti unataka akija kwenye ndoa awe perfect, awe vile unavyofikiria, sio rahisi. Mara nyingi tunatakiwa tuelewe kwamba ni muhimu sana kuelewa mtu ametoka wapi ili uweze kumwelewa. Na leo nitazungumzia mambo machache ambayo ni ya msingi sana kwenye ndoa, ambayo yanaweza yakasaidia ndoa isiwe disconnected, yani watu wasiwe mbalimbali. Na ndoa nyingi za sasa hivi mtakubaliana na mimi ziko mbalimbali. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba ndoa haina formula. Mimi ninaamini hivyo, sikatai, lakini ninaweza nikatoa opinion tofauti kwamba ndoa ina formula ambayo ni principle. Marriage has got principles. Na principle ya kwanza kabisa kubwa ambayo mimi naiamini kama Mkristo ni maombi, ambayo naamini hata wewe ambaye unaamini haya power fulani toka mbinguni ni maombi. Na mnajua kabisa maombi sasa hivi hayafanyiki. Lakini tukikubaliana kwamba ndoa zinatofautiana, kapo inatofautiana, watu wanatofautiana, lakini changamoto karibia ni zile zile. Na kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika kwenye ndoa siku hizi ni kufananisha, comparison. Umeoana na mwenza wako tayari, uko naye, ndio Mungu aliyokupatia, lakini huwezi kujizuia kumlinganisha na mtu mwingine. Unajua eh? Yani jamani, hivi umemwona mume wake rafiki yangu? Umeona gari alionunua? Yani mimi jamani huwaga namwangalia nasema ana fadhaa, ana bahati rafiki yangu yule. Yani wenzetu wale. Unasahau kwamba kuna mambo ambayo rafiki yako hayapati kwa mume wako ambayo wewe unayapata. Na niwaambie tu, comparison inapunguza ego ya mwenza wako. Na unajua kuna vitu ambavyo vina disconnect, vinamtoa kabisa mtu karibu na mwenzake. Ni pale ambapo mtu anamsemea mwenzake maneno ambayo yanamfanya ahisi hapendwi au hathaminiki. Unajua kila mtu anapenda apendwe hivyo hivyo alivyo. People would wish to be loved the way they are. Sasa unapokuwa unamlinganisha na mtu mwingine, watu wako self-centered. Kwa hiyo wangetamani wasifiwe, waambiwe mazuri yao na wawe criticized, yani waambiwe changamoto zao kwa njia nzuri ya upendo. Sawa eh? Niliwahi kusikia msemo mmoja unasema mama na binti yake walikuwa kwenye gari wanaendeshwa na mume wa binti. Yaani mama na binti yake wako kwenye gari, alafu mume wa binti yake anawaendesha, na walikuwa kwenye gari ndogo. Sitataja magari hapa. Sasa ilipopita gari kubwa, mama mkwe akasema, ehe, mwanaume huyo hapo amepita. Umeona eh? Hebu imagine kama hiyo story ni ya kweli, yule baba alijisikiaje? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunafanya bila kusahau kwamba huenda huyo ulionaye, huenda mke ulionaye, huenda huyo mume ulionaye anafanya vizuri, huenda atafanya vizuri siku moja. Hata kama sasa hivi huoni akifanya vizuri, ukimwombea, ukashirikiana naye, ukamtia moyo, atafanya vizuri zaidi. Na huenda anafanya vizuri kuliko yule ambaye unaona Juu juu akifanya vizuri, kwa sababu siku hizi ulimwengu wa social media tunaona vitu vingi sana. Na niwaambie tu, social media hamna mediocrity, yani hamna vitu vya hovyo hovyo. Kitu kinachujwa, kitu kinatoka kizuri ndo kinawekwa. Kwa hiyo wewe yale ya kawaida ya nyumbani unaoyaona, unaona hayafanani na yale ya social media ambayo yamechujwa kwanza. Yaani kitu kinapikwa, kinachujwa, kama ni picha zinapigwa 100 afu inachaguliwa moja ndo inawekwa. Kwa hiyo wewe ndo unaiona ile. Kwa hiyo comparison ni jambo ambalo sio zuri kabisa, na ni muhimu sana ujue kwamba kuna room, kuna muda wa mwenza wako kuweza kuimprove na kufanya vizuri zaidi, lakini bila kusahau yale anayofanya, ku appreciate, kumshukuru ili aweze kufanya zaidi. Wanasaikolojia wanasema mtu akishukuriwa kwa lile dogo alilofanya inamtia moyo kuweza kufanya vizuri. Lakini kitu kingine ni kinachofanya tuwe disconnected, yani tuwe mbalimbali, ni watoto wanapoingia. Pale mtoto anapoingia sasa, baba anakuja, hapokelewi. Labda anakuja sema, mke wangu, umependeza. Sawa ndio, ngoja nikimbie jikoni kwanza nimwepulie mtoto chakula chake. Sawa eh? Kuna siku nafikiri tutaongelea stages mbalimbali za ndoa, jinsi ambavyo mnavooana mpaka mnavyofikia miaka hii mingi ya ndoa, miaka 15, 20, 30, 40, stages mbalimbali ambazo mnazipitia. Lakini kwa sasa tutaona namna gani ambavyo hivi vitu ambavyo tunaviongelea hapa vinaweza kufanya wa partners wakawa disconnected. Watoto wakija, concentration yote, mawazo yote yanakuwa kwa watoto. Kwa hiyo unasahau kwamba, kwa mfano sisi wanawake tunaamini mume ni mtoto mkubwa, hakui. Kwa hiyo unasahau kwamba huyu ni mtoto ambaye hakui. Huyu ni kijana wangu. Hebu nikampokea, anajisikia vizuri. Nategemeana na culture yenu nyumbani, lakini mimi naamini wanaume wengi wangependa kupokelewa. Ndio maana nikasema ndoa haina formula, lakini kuna principles za msingi ambazo zina apply kote. Sawa? Kwa hiyo kuona kwamba watoto wamekuja sasa hivi ni mimi na watoto, huyo mwingine nimeachana naye. Lakini pia kitu kingine ni kwamba upendo hautoshi. Sawa? Upendo hautoshi. Unajua kuna watu wanaamini kwamba akiniambia baby I love you, mkawa mnatumiana vile vi emoji vya love muda wote, mnaambiana baby umekula, nakupenda, nakupenda mara nne nne kwa siku, kwamba ndivyo, yani huo ndio upendo wenyewe, kwamba that's what every day should be. Yani that's how every day should be. Sio kweli kwamba kila siku itakuwa hivyo. Kuna siku hata sema hivyo atakuwa kazini. Unajua ndoa inapoanza pale mwanzoni kuna yale mapenzi ya mwanzo, kwa sababu mpo nyumbani, mmetoka honeymoon, mmekutana, mnajaribu kufahamiana na hamtaki kukosana. Unajua ile mwanzoni, baby usipike, tunaenda kula nje. Yaani ile ni stage. Na sisemi kwamba mkishaoana mwanzoni ndo mnapendana kuliko baadaye. No, point yangu ni kwamba kuna wakati ambao mnatakiwa mtafute pesa. Baba au mama yuko kazini anatafuta hela baada ya mwaka mmoja, miaka miwili ya ndoa, na sio kwamba hakukumbuki, ni kwa sababu sasa ameconcentrate na pesa, kutafuta pesa, atarudi nyumbani. Labda amesahau kukutumia message mchana, haimaanishi upendo umeisha. Sasa utakuta mtu anasema siku hizi hanitumii message mchana, haniambii baby umekula. Hapana, anatafuta pesa muda ule, ameconcentrate yuko kwenye mkutano, na sio kwamba wewe hauko akilini mwake. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa unapolalamika kwamba hajanitumia message siku hizi, hanitumii viemoji vya love kama tulivyoanza. Sio kweli, huenda sasa anatafuta pesa ili muweze kujenga nyumba na maisha, na anakuwa kazini muda ule. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kuliko kulalamika masaa 24, inawa disconnect unapokuwa unalalamika. So kumbuka namba moja nimesema kucompare, yani kulinganisha. Namba mbili, kukuwa na watoto masaa yote, kumsahau mwenza wako either wa kike na wa kiume, na especially hiyo ni sisi wanawake. Namba tatu nimesema kwamba love, malavidavi tu, zile emoji, kuambiana baby asubuhi saa 2, saa 4, saa 5, saa 6, hapana, hayo sio maisha, kwa sababu sio sustainable. Kuna wakati inabidi tukatafute hela, tuwe kwenye vikao vya board, tuwe kwenye vikao tukikutana na watu ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo huwezi kutegemea muda wote ni kutumia message za malavidavi, tutafanya kazi saa ngapi? Kwa hiyo haimaanishi amekusahau, yupo kazini. Lakini jambo lingine la muhimu ni kwamba tunasahau kwamba tendo lile la ndoa mwanzoni inawezekana mkawa mnajifunza zaidi Na baadaye jinsi miaka inavyoenda unazidi kuimprove na kuimprove. Na mara nyingi watu wanakatiana tamaa hapa mwanzoni. Kuna watu ambao hawana experience, na ninasema hivi, kwenye haya masuala ya sexuality hakuna experience. Pale unapoanzia ndo hapo hapo unapojifunza. Sasa watu wengi wameingia na wakaona hawaelewi na wakakata tamaa mapema, lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza mimi binafsi ni kwamba kila siku mnavyoendelea mambo yana improve, mnajifunza, mna explore na mambo yanabadilika kabisa. So kama unataka kumkatia tamaa mwenzio sasa hivi miaka miwili mitatu ya ndoa kwa sababu labda ya sexuality au tendo la ndoa, haya maswala, usikate tamaa. Bado una nafasi ya kuendelea kumjifunza. Pale unapomwambia we kama huwezi basi mi sikujua, I did not sign up for this, I didn't know kwamba haya mambo yatakuwa hivyo. Unamfanya kama ni mwanamke au ni mwanaume awe disconnected, akae mbali, wakati kumbe mlitakiwa kukumbatiana, kuwa pamoja na kujifunza pamoja na kusaidiana kama kuna mmoja wenu ana changamoto yoyote. Ya? Unajua sasa hivi kuna changamoto pia hata za unajua uwezo, hizi nguvu na nini. Kama mtakumbatiana, mkasaidiana na ukatafuta namna nzuri ya kumweleza mwenzio kwa upendo, inawezekana kabisa mkarudi kwenye hali nzuri kuliko ambavyo mngerushiana mambo na mambo yote yakaharibika mapema. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanafanya mwenzako ana disconnect, anaondoka karibu na wewe, huenda yangeweza kuzuiliwa na mkafanya vizuri zaidi. Huenda mko kwenye transition period, muda mfupi tu, kumbe miezi minne tu mbele mambo yalikuwa yanakuwa moto moto moto. Lakini jambo lingine ni kwamba huwezi ukaishi kwenye ndoa kama vile uko kwenye kisiwa. You're just alone. You know? Hauna watu ambao unajifunza kwao, hauna, simaanishi kwamba ukaseme mambo yako ya ndoa kwa watu, yeah? Na discourage hilo. Yes, hakuna mtu ambaye anaondoka anaenda kugossip kuhusiana na ndoa yake yeye mwenyewe. Huyo unakuta sasa ndoa imemshinda kabisa, yuko kwenye ile stage. Nitaelezea hizi stage za ndoa. Yuko kwenye ile stage ambayo sema, bwana, ili mtu lenyewe nimeshalichoka bwana. Unaenda kumsema mwenza wako, mume au mke, kwa watu, unakuta umefika stage mbaya sana. Lakini ni kwamba kufanya ndoa peke yako, yani kila siku mko na mume wako, mmeshikana mikono, mnaenda kanisani, mnarudi, yani mko tu peke peke yenu. You have to learn from others. Inabidi ujifunze kutoka kwa wengine, na ni muhimu sana kuwa na community ya wives, wake ambao wameolewa, wanawake ambao wameolewa, ambao wanataka kujifunza kila siku. Mnaweza mkawa na WhatsApp group yenu au mnakuwa na physical group ambao mnakutana kwa ajili ya maombi kama mna imani moja au kama mnamwamini Mungu, lakini kwa ajili ya kutiana moyo, ya kusoma vitabu, ya kujifunza. Niwaambie tu ukweli, huhitaji kuongelea habari za mmeo au mke wako kwenye haya magrupu ya kujifunza. Unahitaji tu kusikiliza mtu mwingine akitoa ushuhuda na ukasema wow, kumbe wao wamevuka, kumbe inawezekana. Unahitaji tu kukutana na mwanamke atasema mimi nina miaka 15 ya ndoa, ukasema oh, mimi nina miwili, kumbe nitafika. Unahitaji tu kusoma kitabu cha Highly Effective Marriage by Nancy Van Pelt. Wewe hujaweza kukisoma, lakini wenzako wameweza kukisoma. Unahitaji tu kusikiliza na kujifunza na kutiwa moyo na wenzako na kusali pamoja. Hatuishi kwenye visiwa na hatuwezi kufanya ndoa kwamba mimi na ndoa yangu mimi sitaki watu pembeni na ndoa yangu. Sasa kabisa naishi maisha yangu, mimi na mume wangu tunajuana, we are best friends, tuko peke yetu, hamna kitu kama hicho. Unahitaji jamii ya watu wengine kukutana na kudiscuss kuhusiana na masuala ya kiroho, fellowships, na kutiana moyo kwenye hii safari nzuri ya ndoa. Lakini kitu kingine kikubwa sana sana, unahitaji kumjifunza mwenzio na kujua hulka yake. Wazungu wanasema ni temperament zinaitwa hivyo kama sijakosea. Utajua huyu ni sanguine, huyu ni melancholy, choleric, huyu ni phlegmatic. Umfahamu mwenza wako. Kuna rafiki yangu, kabla sijatoa mfano wangu binafsi, kuna rafiki yangu anasema, Nyako, mimi jamani, mume wangu akishakunywa chai anachukua kikombe chake kilichobaki cha chai anaenda kukaa nje kwenye kibaraza, hataki kuongea. Nikamwambia, unajua yeye ana hulka gani? Sio mwongeaji kabisa. Alivyokuwa anakuchumbia alikuwa anaongea ongea, nilikuwa napenda kwa sababu mimi pia sipendi wanaume waongeaji sana. Lakini sasa naona kama amezidi, kwani unakuta umemuudhi? Hapana, anachukua kikombe chake cha chai anaenda. Nikamwambia jifunze ujue yuko kwenye kundi gani la hulka.
Kwa sababu rafiki yangu yeye ni mwongeaji kama mimi, yeye ni sanguine. Kwa hiyo anataka akija amsimulie, amwambie yani leo kazini, ampe umbea wote. Lakini kumbe mwenza wake yeye anataka utulivu. Kwa hiyo mjifunze, ujue kwamba wakati huu mume wangu anataka utulivu na kuna wakati ambao nitakaa naye nizungumze naye. Wakati huu mke wangu anataka utulivu, ila sasa sisi wanawake tunatakaga utulivu jamani. Sisi tunataka muda wote tuongee, maana sisi ni emotional being, 90% sisi ni mental, tunataka kusimulia, tunataka kuongea. Wanaume 90% ni physical, wanataka wafanye kazi, mambo yale, vitu kama hivyo, yani hawataki maneno maneno mengi. Lakini mjue mwenzako, mjifunze mwenzako, kama mnapendana mtapata nafasi ya kuzungumza, utajifunza namna ya kumwambia taratibu, kwa sababu watu ambao sio waongeaji hawapendi maneno mengi, na wanaume pia uwaga hawawezi maneno mengi. Sisi tunaweza. Sawa, kwa ni vizuri ukamjifunza mwenzako. Kwa mfano mimi nitolee mfano. Mimi niliolewa na mwanaume ambaye ni mwongeaji sana, na ambaye anaongea sense. Yani akiongea unajifunza. Kwa hiyo mimi nikimuona amenyamaza sasa hivi, ninakuwa nasema ana shida gani? Kwa sababu kila akiongea mimi najifunza kwa kweli. Toka tuoane amekuwa ni mtu ambaye anazungumza na amekuwa hivyo hivyo. Hakuna siku ambayo amekuja nyumbani amesikitika, ambayo kabisa utaona kwamba leo amekasirika. Ni mwongeaji, atakuja na furaha, anaiongelesha familia na vitu kama hivyo. Sasa nilichogundua, mimi pia ni mwongeaji. Nikasema okay, sasa tumekutana wote wawili waongeaji, mimi ninazungumza na yeye anazungumza. Japo of course tuna limits zetu. Tukikutana kwa mfano mimi nikikutana na watu ambao siwajui kabisa, huwaga ninakuwa mkimya. Kwa hiyo nina limits zangu. Kwa hiyo nikasema hapa kama atakuwa anaongea na mimi naongea, kuna mahali tutaboana, especially yeye ni mwanaume. Si unajua Biblia imesema wanawake kidogo inabidi tushuke. Yaani hiyo ni it's natural. Kwa hiyo nikasema itakuwa sasa akiwa anaongea, kama kitu labda tunaongea, tukasema labda soda ni nyeusi ni nyekundu. Akisema ni nyeusi bwana, mimi nitasema ni nyekundu. Akisema tena ni nyeusi, nitapoa kidogo, nitasema ya ni nyeusi. Ili isaidie, kwa sababu mnaweza mkabishana mpaka kesho na mkafikia upande mwingine wa kugombana. Sio vizuri. Sawa? Na sijasema kwamba mwenza wangu anaweza akagombana kwa sababu mimi nimebisha, hapana. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuendesha mjadala vizuri bila kufikia ugomvi, lakini pointi yangu ni kwamba nilijifunza kwamba kuna wakati itabidi mimi nipunguze tukiwa tunaongea, kwa sababu sisi wote ni sanguine. Kusoma hulka za watu. Kwa hiyo kasome hulka ya mwenzi wako, umjue yeye ni mtu wa aina gani, ili uweze kuelewa namna ambavyo utaweza kuendana naye vizuri. Mimi naitwa Nyakorema Rioba. This is Unpopular Discussion. Comment, like, weka maoni yako na subscribe. Asante.